69 Media exclusive update.
Asalamu alaikum mwanamichezo, amani iwe nawe popote pale ambapo unatufuatilia. Karibu ndani ya 69 Media, tuko hapa tunakupa taarifa za kimichezo. Karibu ndani ya Soka Nyumbani, taarifa mbalimbali za kimichezo tunakupatia. Lakini hii leo ninaye mgeni mchezaji ambaye anazidi kukua kwenye soka. Amecheza Pamba Football Club, miongoni mwa wale wachezaji ambao walishtua wengi kikosi cha Pamba Football Club kuwaacha wengi ambao waliwasaidia kupanda Ligi Kuu Tanzania Bara, ikiwa imepita misimu mingi bila kushuhudia timu kutokea pale mkoani Mwanza kuwa na timu ambayo inashiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Ni nani? Niko naye hapa, endelea kusalia nasi. Mimi ni Binti Po Imelda Po, niko kwa uzuri kabisa. Tufuate kwenye Instagram page yetu 69 Media TZ 69 ndo tunapatikana hivyo. Tukaungane na Jonathan January.
Yeah, niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko vizuri? Mambo yanaenda za kutokea Mwanza.
Habari za Mwanza ni nzuri, namshukuru Mungu, tumeenda kutimiza jambo ambalo wana Mwanza walikuwa wakilihitaji. Tashukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumelianza salama na kulimaliza jambo lao salama.
Sijakutambulisha unacheza nafasi gani? Labda hii itawapa nafasi kwamba unacheza nafasi gani?
Yeah, yeah, mi ni goalkeeper.
Goalkeeper.
Yeah, position yangu mimi ni goalkeeper, ndo position yangu.
Ndio. Tupe historia yako kidogo kuhusiana na mpira na nafasi yako na wapi ulikopita na umekulia wapi kisoka.
Na kisoka mimi nimeanzia maisha yangu ya kisoka katika akademi moja ambayo ipo jijini Dar es Salaam, sehemu moja panaitwa Kimara, inaitwa Majeshi Kids Soccer Academy. Ilikuwa inafundishwa na kocha mmoja ambaye sasa hivi ni marehemu, amefariki, anaitwa Bwana Joseph Zumba.
Mungu apumzishe.
Amin. Pale ndo nilianza maisha yangu ya kisoka kwenye academy. Baada ya kufariki yule pale mzee, nilipata kama nafasi ya kwenda kusoma bure katika shule ya Acacia Secondary School ambayo ipo Mlandizi Kibaha. Nilisoma katika ile shule bure kwa ajili ya mpira kuanzia elimu yangu ya form 1 mpaka kumaliza form 4.
Ndio.
Baada ya kumaliza form 4 katika shule ile ya Acacia Secondary, nikaanza maisha sasa ya kutafuta mpira, maanake nilibidi ni stop kwanza mpira ili nifanye nipate elimu kwanza. Pata elimu ndo na huko huko shuleni ndo naendelea na mpira pia, kawa naendelea na mpira, nikabahatika kuitwa nakumbuka katika timu moja hii ambayo sasa hivi ni Tabora United, ilikuwa inaitwa Kitayosa, ilikuwa jijini Moshi, Kilimanjaro.
Ndio, Kitayose. Ndio.
Nilipata bahati ya kwenda kujiunga na ile timu, I think ilikuwa ni daraja la tatu.
Ndio.
Nilikuwa bado kijana mdogo, lakini naaminiwa. Nilicheza daraja la tatu katika mwaka huo huo, nimeusahau kidogo mwaka ulikuwa mwaka gani. Nikafanikiwa ile timu ya Kitayosa kuipa ubingwa wa mkoa na kuipandisha mpaka ligi daraja la pili taifa.
Pili.
Nilivyoipandisha ile timu ya Kitayosa nikiwa kama goalkeeper,
Ndio.
nikafanikiwa pia kuipeleka hadi ligi daraja la kwanza, nikaiacha pale ligi daraja la kwanza, then nikaondoka nikarudi nyumbani Dar es Salaam. Dar es Salaam nikaja nikakutana na hizi Ndondo Cup.
Ndio.
Nikacheza Ndondo Cup. Baada ya kucheza Ndondo Cup nikafanikiwa kuonwa na viongozi wa Simba.
Kuonekana.
Nikafanikiwa kuonwa na viongozi wa Simba akiwepo kocha Musa Hassan Mgosi pamoja na meneja Nico Demas Nyagawa, ndo alikuwa ni meneja wa Simba B.
Ndio.
Walinishawishi kujiunga na timu ya Simba B, na wakati huo baada ya kucheza Ndondo Cup nikawa nahitajika na Mwadui kipindi hicho, Mwadui nikiwa bado kijana mdogo, lakini kuna timu zikawa zinanihitaji.
Mwadui. Mwadui bado ilikuwa inashiriki ligi kuu au ilikuwa imeshashuka?
Ilikuwa ligi kuu, ilikuwa ligi kuu, nafikiri ilikuwa ligi kuu ndio ilikuwa msimu huu ambao wanakwenda kucheza, ambao ningeenda ndio ilikuwa inashuka ligi.
Ingeshuka daraja.
Nilikuwa na kiongozi ananisimamia anaitwa kwa jina almaarufu ni Rais wa Kibamba au Presida. Akanishawishi kwamba kwa umri wangu mimi nisikimbilie timu za madaraja ya juu. Inapaswa kwamba nianzie msingi wangu kisoka, nianzie chini, ni rahisi kuanzia chini kwenda juu haraka, hususa kwa timu ambayo ni Simba. Kwa mimi nilikuwa sihitaji kabisa kucheza timu hizi
Hizi za kukuza vipaji.
Za vipaji za vijana. Mwisho wa siku baada ya ushawishi wake na ushawishi wa mwalimu Musa Hassan Mgosi, na ulikuwa ndo msimu wake wa kwanza anapewa timu Ya.
Timu ya vijana.
Nikakubali kujiunga na Simba B, nikajiunga na Simba B. Haikuwa kwa mafanikio kihivyo, kutokana Simba walikuwa wanahitaji, wana kiu, wana Simba pamoja na viongozi wa Simba walikuwa na kiu ya kuona timu yao ya vijana inachukua ubingwa baada ya misimu kibao huko nyuma kuchukua ubingwa. Na hakuna kitu ambacho kinawauma kama kuona kwao Simba ni timu kubwa, alafu wanaona kwamba michuano ya under 20 inachukuliwa sana na Mtibwa. Inakuwa inawauma. Nilijiunga, nilikaa pale Simba msimu wa kwanza. Msimu wa kwanza ulikuwa kama kujifunza kwangu, msimu wa pili na nilifanikiwa kuwa ndo captain wa timu ya vijana. Baada ya kumaliza msimu ambao ulifuatia, nilikaa misimu miwili tu Simba. Msimu uliofuatia nilihitajika kubaki, lakini kwa mimi nikaona inatosha.
Kwa umri ulionao sasa ukabidi ukapambane changamoto.
Kuna vitu ambavyo sidhani kama ni sahihi kuvizungumza hapa, vilikuwa vinatokea. Kuna baadhi ya ahadi nilikuwa naahidiwa inaweza ikakamilika, then haikukamilika, so moyo wangu
Walikuahidi upande timu kubwa?
Ya, vilikuwa ni vitu ambavyo vipo kutokana ni kipindi ambacho Simba kilikuwa na uhaba wa magolikipa. Sasa kuna situation unaona kwamba nastahili kuwepo sehemu ya watu ambao wanaweza wakaongezwa kama kijana kuongeza kipaji changu.
Kipindi ambacho Ally Salim yuko timu ya vijana.
Hapana.
Alishaondoka.
Ni kipindi Ali Salim yupo, Aishi anaumwa, Beno anaondoka. Ya. Kwa Simba ikawa imebaki na makipa wawili. Nakumbuka wawili. Beno alikuwa anaondoka, brother Beno alikuwa anaondoka. Aishi anaumwa. Simba ilikuwa imesafiri I think na magolikipa wawili tu wapo nje kwenye pre-season.
Ile ya Dubai ni?
Yeah.
Safari ya Dubai.
Yeah,
Kwa hiyo ulikuwepo huko akakukata?
Nilikuwa Dar es Salaam. Nilikuwa nafikiri kama nitakuwepo baada ya ligi kuisha, nikawa naambiwa kwamba huenda nikafanyeje nikaongezwa kwenye timu.
Na wewe ulikuwa ni miongoni mwa wachezaji na Feruz alikuwepo?
Yeah, alikuwepo.
Feruz.
Yeah, alikuwepo.
Endelea na historia yako. Baada ya Simba?
Baada ya Simba, baada ya kuona kile ninachokilenga mimi na ninachokitarajia hakijawa kama jinsi ninavyofikiria mimi, ikanibidi kuondoka na kwenda kujiunga na Polisi Tanzania. Nikaona ni kuliko kucheza under 20 msimu wa tatu tena na umri unasogea, ni heri nikatafute changamoto ligi daraja la kwanza.
Polisi Tanzania tayari ishashuka ligi kuu.
Yeah.
Umecheza Polisi muda gani?
Nilicheza nusu msimu. Nusu msimu nilifika Polisi, na bahati nzuri au mbaya Polisi nilifika wao wakiwa washamaliza kabisa usajili. Namshukuru sana meneja wa Polisi Tanzania. Alinipa nafasi ya kuona uwezo wangu, alivyouona tu kwa siku ya kwanza asema ya ni mchezaji, ni goalkeeper.
Baada ya Polisi Tanzania safari ikaelekea.
Baada ya Polisi Tanzania nilipitia nyakati ngumu, kwa mchezaji ni nyakati ngumu kwamba mimi napenda kucheza.
Ndio.
Mimi sipendi nikae benchi afu napata pesa, sifurahii. Napenda ujira wangu, kile kipato nachokipata nikitolee jasho.
Ndio.
Ya ndo napenda. Polisi nilipofika ikabidi niwe na subira, sikupata nafasi ya kucheza. Nafikiri nilivyopata nafasi goalkeeper wa Polisi aliumwa. Ambao ni askari. Aliumwa, nikapata nafasi. Ilikuwa ni mara yangu ya kwanza Kucheza ligi daraja la kwanza, sikuwahi kucheza. Na nilikuwa nasikia ligi daraja la kwanza ngumu nini. Ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza. Mechi ilikuwa Morogoro, tucheza na Transit Camp. Yeah, ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza, nikacheza mechi ya kwanza. Mechi ya pili nikaja nikacheza, tulishinda. Yeah. Mechi ya pili kaja tukashinda. Baada ya kumaliza mechi ya pili kucheza Moshi pale nyumbani, nikafanikiwa kuitwa timu ya taifa ya vijana ya miaka 18. Yeah.
Baada ya Polisi Tanzania?
Baada ya Polisi Tanzania, nafikiri kuna mechi ambayo nilicheza pale kati ya Polisi na Pamba Jiji ya Mwanza. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa na performance nzuri, nilicheza vizuri ile mechi, ndio ikanipelekea viongozi wa Pamba kuona uwezo wangu, na baada ya dirisha dogo mwezi wa 12 viongozi wa Pamba wakaanza kunitafuta, kabidi niwasiliane na viongozi wangu wa Polisi, nikazungumza nao, kakubaliana nao, kabidi kwenda kuanza maisha mengine tena hapo hapo mji mwingine ambao ni Mwanza. Baada ya kutoka Moshi nikaelekea Mwanza.
Maisha ndani ya Pamba Jiji yalikuwaje?
Of course kwamba kisoka ni maisha mazuri. Sasa sidhani kama wewe ulikuwa unazungumzia maisha gani
kama mchezaji, kwenye kupata nafasi na safari yenu ya kutafuta kufuzu ligi kuu ama kupanda ligi kuu.
kama mchezaji Katika maisha yangu sidhani kama labda mbeleni, nafikiri kwamba ni timu mbili ambazo nimecheza zina pressure, ambao ni Simba. Simba ukiona vile vile ya vijana, lakini kuna pressure nyingi sana, hususan tena nilivyokuwa kiongozi. Unakuta washabiki hawa kwenye mitandao wanakuataki nini, pressure Yeah.
Yaani timu ya vijana?
Viongozi wa Simba nani eti viongozi nani mashabiki wa Simba hawana dogo wanapokuwa wanahitaji jambo lao, sio timu kubwa tu, hata timu ndogo napopata matokeo mabaya kwenye mitandao, tena hususa wakisha kujua wanakufuata kwenye mitandao yako ya kijamii. Kwa ile inasaidia unakuwa kiakili kabla ya kuwa pale. Kisha kuwa pale sasa hivi vitu nishazoea. Ya, na kuhusiana na Pamba, Pamba pia ni hivyo. Wana Mwanza wote walikuwa wanahitaji timu yao iende ligi kuu, hawataki kusikia kitu chochote, maanake kila kitu kama mchezaji unapata. Kwa kitu kilikuwa kimoja. Baada ya miaka I think miaka 23 timu kuwa haijapanda ligi kuu, kwa wana Mwanza wote walishikamana, viongozi wa jiji, timu ni ya jiji, viongozi wa jiji, wananchi. Yeah. Na kitu ambacho niliona kweli watu wako serious, hii ngoma kweli ngumu. Nafikiri tulicheza mechi namba ya kwanza kwetu pale tukasuru, tukatoka bila bila na tulipata penalty dakika za jioni tukakosa. Ilikuwa ile situation ilikuwa kali sana kwetu sisi. Yeah.
Lakini mkafanikiwa kufuzu.
Yeah, tukafanikiwa kufuzu na katika timu ile hususa kwamba mimi nilikuwa nakwenda timu ya Pamba kama mchezaji mdogo. Maana magolikipa niliwakuta pale ni wakubwa. Na Alikuwa hapo Shabani Kado.
Walikuwa na kina nani? Amecheza sana ligi kuu.
Yeah, alikuwa John Mwanda. Alipandisha JKT.
Ndio.
John Mwanda, alikuwepo kipa mmoja hivi anaitwa Wandwi. Shachezaga Azam miaka hiyo, kashacheza na Aishi huko miaka hiyo. Afu nisajiliwa mimi kama kipa mdogo. Yeah.
Moja kati ya taarifa mara baada ya kupanda ligi kuu Tanzania bara ambayo iliwashtua wengi kwenye mitandao ya kijamii ni kuona kundi la wachezaji wengi ambao wamepandisha Pamba Jiji ligi kuu Tanzania bara mara baada ya takriban miaka 23 wengi kuachwa. Ile taarifa kama wachezaji mlikuwa nayo binafsi kama wewe Jonathan?
Ile taarifa kwanza mimi sikuwa nayo na sikutegemea kama itakuwa vile. Afu kitu kimoja ambacho Watanzania hawajui, ujue viongozi wa Pamba wanafanya kazi zao kiuweredi. Cha kwanza naomba ni wasifu. Na ile taarifa Ilitoka kwamba sio kwamba walitoa taarifa kwamba wameacha wachezaji wote, watu walitafsiri vibaya ile taarifa. Ile taarifa ilikuwa kujulisha umma kwamba wachezaji wa Pamba Jiji wamemaliza nini mikataba yao.
Mkataba yao.
Of course kwamba kila mtu pale kwa kashamaliza mkataba, na mkataba wa ligi daraja la kwanza uwaga, I think uwaga ni miezi 6 ligi daraja la kwanza. Huwezi kukuta mtu ligi daraja la kwanza anasaini mkataba kama ligi kuu miaka 2, miaka 3. Hapana. Viongozi pale wako wanajulisha kwamba umma kwamba wamefanyeje, wachezaji wote pamoja na benchi la ufundi limemaliza nini mkataba wao.
Mkataba yao.
Sasa kilichofuata pale ilikuwa viongozi wa Pamba. Sasa baada ya wachezaji hawa kumaliza mikataba yao, wamekaa bodi kama bodi, yani wanakaa bodi kama bodi na kuangalia katika wachezaji ambao wamemaliza mkataba ni wachezaji gani ambao wanaweza wakatufaa tukaenda nao katika safari hii. Ndio kitu kilichokuwepo. Sasa kilichokuwepo pale ndo unapigiwa simu.
Simu imeita?
Oh yes, nashukuru Mungu simu mimi iliita. Ya iliita, nikaenda nikakutana na viongozi, kuna masuala niliongea nao, nikaambiwa, tukakubaliana, kuna vitu tukakubaliana, nikaambiwa tutakurudia, ila sijarudiwa mpaka leo.
Unasubiria simu yao au mipango mingine inaendelea?
Nasubiria mipango yao. Moja ya ndoto yangu mimi kubwa ilikuwa kama kwenda ligi kuu niende na Pamba. Nafikiri kama ningekuwa nimetengeneza historia ambao yani ligi daraja ya kwanza nisingependa nicheze labda misimu 3 4. Mimi ligi daraja ya kwanza ilikuwa ni msimu wa kwanza. Wa kwanza ndo kama nimepata bahati ambayo sidhani kama kwa mchezaji yoyote umeona haoti kupata historia ya kupanda na timu ligi kuu, tena timu ambayo miaka 23. Sister, ni zali ambalo namshukuru Mungu. Sikuwahi kuota kama nitakujaga kucheza ligi daraja la kwanza na nitapandisha timu. Hii ni profile, yani hiyo ni profile kubwa sana ambayo ipo kwangu mimi na nitahadisia hata kwa uzao wangu, hata kwa ndugu jamaa na marafiki. Natamba hivyo. Yeah.
Hautamani tena kurudi ligi daraja la kwanza ukipata timu?
Natamani. Natamani.
Wanasema kugumu huko, hebu tuambie siri ya ligi daraja la kwanza ni nini?
Ligi daraja la kwanza kweli ni kugumu kutokana na vipi? Yaani tofauti kwanza ligi kuu na ligi daraja la kwanza. Ligi kuu una maintain, kama upati ubingwa una maintain ubaki katika ligi. Ligi daraja la kwanza, yani wewe hamna cha kumaintain. Kama timu yako ina mipango ya kupanda ligi kuu, wewe unachotakiwa kila mechi ni fainali, ndo ugumu unapokuja hapo. Yaani kwamba kila mechi wewe unachotakiwa wewe ni ushinde. Ugumu ndo unapokuja hapo. Ya, unapojipanga wewe ushinde na wenzako nao wanajipanga wafanyeje?
Kwa hiyo nia ni moja tu, kutafuta nafasi ya kufuzu ligi kuu.
Bas. Kama vita yetu ilikuwa ngumu ulali.
Hakuna kutafuta nafasi ya pili, nafasi ya tatu, kumaintain nafasi za katikati kwa sababu kuna marupurupu huko. Nia yenu nafasi ni moja tu.
Moja tu. Moja tu. Na watu wengi hawapendi sana kucheza playoff. Yaani wewe nafasi zako wewe ni mbili. Kama siwi wa kwanza niwe wa pili. Angalia ugumu unaopata, afu kuna timu kama 14, nafikiri 14. Yeah, ugumu ndo unapokuwa hapo.
Kwa nini ulichagua nafasi ya goalkeeper?
Ni position ambayo nilivyokuwa mdogo, nilikuwa kipindi mimi nipo mdogo nilikuwa napenda sana kuna magolikipa ambao wapo Tanzania. Nilikuwa sifuatilii mipira ya Ulaya, mi Tanzania. Kuna magolikipa nilikuwa nikiwaona wakati nipo mdogo, nikawa najikuta wanavodaka, navutiwa kuwa kama wao. Ya, ndo nikajikuta na kwa goalkeeper sema ni Juma Kaseja,
Nani na nani? Juma K.
nafikiri ya Juma Kaseja na Ivo Mapunda.
Juma.
Walivyokuwa wakicheza nilikuwa yani na feel wa sasa Kaseja, nilikuwa na feel ni dake kama Kaseja. Ya, ni dake kama Kaseja. Ndo navyoendelea kukua, na wengine wakawa wananivutia hadi yeye alivyotoka kwenye career hii Na sasa hivi kuwa mwalimu nikawa navutiwa na magolikipa wengine.
Nimekufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, hata kwenye mitandao ya Aishi Manula, naona kama ni mtu wako wa karibu. Siri ni ipi?
Siri ya mimi kuwa closed na brother Aishi, kwanza Aishi ana kalba ambazo mimi ninazo kwenye maisha. Ana kaliba ambazo mimi ninazo. So kama mtu ambaye kaliba zake na zako wewe zinaendana, lazima mtakuwa pamoja. Mtu ambaye kalba zake yeye na wewe hamuendani, sidhani kama mnaweza mkawa pamoja.
Kwa tuseme nyie mnaenda.
Kwangu mimi naweza nikawa hivyo, maisha yangu nje ya mpira na kopi jinsi anavyoishi Aishi, na naona kama naweza, na namuomba Mwenyezi Mungu niendelee hivi hivi, kutokana ni mtu ambaye ni mtu wangu wa karibu ambaye tunashauriana vitu vingi. Especially nimemaliza msimu nimerudi, ni mtu ambaye nimewasiliana naye, bwana nahitaji tukutane tufanye mazoezi tupushi, yani hivyo, ambaye naweza nikawa na tatizo nikamtafuta akanisaidia.
Aishi Manula ni mtu wa namna gani?
Aishi ni mtu wa kawaida tu, ni mtu wa kawaida ambaye anaishi kawaida tu. Of course kama labda mimi na wewe tunavyoishi. Ni mtu ambaye hana mambo mengi, ni mtu ambaye muda mwingi ana concentrate katika majukumu yake hasa. Ndivyo ambavyo mimi namfahamu Aishi, na ni mtu ambaye mwenye upendo, unaweza kumpa jambo lako na akalifanya kama lake. Unajua kuna kitu kimoja, ukiishi na mtu ambaye ukimwelezea tatizo lako akilibeba kama lake, huyo ni mtu sahihi sana ambaye unabidi uwe naye katika maisha. So mtu ambaye unampa tatizo lako halibebi kama lake. Yeah. Ni mtu ambaye yuko poa tu, Aishi hana tatizo lolote. Sijai kuona kwamba ana tatizo na mtu au vipi. Yeah.
Wachezaji mnahusishwa sana na mambo ya kishirikina. Hayo yapo kweli?
Mimi sijawahi kwa upande wangu.
Tena huko ligi daraja ya kwanza na wanasema ndio hatari zaidi.
Daraja la kwanza. Kuna kitu kimoja kipo vipi? Sio kama kuna watu wote wanaamini imani za kishirikina. Sio kama watu wote wanaamini imani za kishirikina. Unajua mtu anaweza akakuchezea tu triki. Kwa mfano kama wewe hapo sister, sasa huyu, unajua ligi daraja la kwanza ili timu ipande, kuna vitu vingi sana vinakuwa vinafanyika. Mtu anaweza hata akacheza na saikolojia yako wewe. Hata saikolojia yako wewe, unaweza wewe ukatoka tu hapo kwenye kiti, mtu akaja hapo akamwaga hata nani, hata masizi ya mkaa. Umeona, kutokana tu uniamini tu ile sehemu uiamini, ukakuta hapa huyu kuna kitu kakifanya. Ila mimi sijai kuamini na sijai mimi kuona kwetu sisi tunapandisha timu yetu Pamba, sijai kuona mambo ya kama tunatumia ushirikina vipi. Hapana, ni kumuomba Mungu. Nachokiona tukua tunapiga dua, tunasali, tunakwenda uwanjani, commitment ikiwepo ya timu kwamba jamani kweli tunapambana. Yaani uchawi pesa anti. Pamba sisi tuwe tunaishi vizuri bwana. Uchawi pesa, sio uchawi nini, uchawi pesa. Bonus nzuri sana.
Wana Mwanza walijitoa haswa.
Yeah, bonus nzuri. Sasa unacheza mechi, unaambiwa mechi ukishinda bonus 300,000. Mshahara wa mtu ambaye yuko mtaani, mechi moja 300,000. Afu Wote, kila mtu.
Mnapata wote?
Ni washukuru viongozi. Na pale pale mechi ikishaisha pale pale. Sasa utashindwa kupambana.
Unafuatilia ligi kuu?
Yeah, nafuatilia.
Kiungo wako bora wa msimu ni nani?
Kiungo wa msimu? Anti, nikisema nijibu hilo swali nitakuwa muongo kwa sababu ligi kuu naifuatilia, lakini mbilinge mbilinge nilizokuwa nazo huko. Maana ligi inachezwa, baada ya kufikiria ligi umwangalie mtu, labda upo njiani unasafiri unaenda labda Mbeya, unakuta mechi inachezwa, wewe upo njiani tu unasafiri masaa mangapi? Da. Mimi naona mchezaji ambaye mimi nilikuwa namuona yuko vizuri tu ni Aziz Ki, ambaye kila mtu anajua kwamba hakuna mchezaji ambaye alikuwa yuko vizuri kwenye msimu kama Aziz Ki.
Labda hapo ukisema uingie, yani uingie kiundani zaidi, vitu vingine mi nafikiri ni Aziz Ki.
Diarra anakuvutia uchezaji wake?
Diarra ananivutia, lakini hajawahi kuwa role model wangu. Yeah. Nafikiri utashangaa.
Ndo nimeshangaa.
Unajua unachokipenda unakipenda tu dadangu. Mi moyo wangu nachokipenda ndo nachokipenda, hata kije kipya siwezi nikakibadili.
Umenitajia wachezaji ambao hivi sasa hawachezi tena ligi kuu.
No.
Juma Kaseja yuko Kagera Sugar kule, japokuwa amesema yeye bado hajastaafu lakini anafundisha. Hivyo Mapunda naye yuko huko anapambana na academic yake, lakini ambao sasa hivi wanacheza kwenye ligi kuu Tanzania bara, nani ambao unamwangalia kama Diarra umemkataa? Ambao wengi wanasema Diarra amekuja kuonyesha kitu cha tofauti.
Amekuja ndio kuonyesha kitu cha tofauti. Ngoja kwanza nikujibu, amekuja kuonyesha kitu cha tofauti. Hakuna ambaye hapendi, hata kipa yoyote ukimuita, hata wa mtaani ukimuuliza swali hili lazima ajinenee mema. Ukijinenea mema basi Mungu naye katika mema anakunyoshea, ila ukijinenea mabaya basi Mwenyezi Mungu naye anatembea na baya lako lile ulilotaka ndilo Mungu anakupa.
Tusubirie simu ya Pamba ama simu za watu zidi?
Mimi ni mchezaji mpira na maisha yangu mimi ni mpira. Siwezi nikakaa ngasema nikae nasubiria simu ya Pamba. Kabla ya Pamba nilikuwa timu nyingine.
Ndio.
Mimi timu yoyote, yani mimi timu yoyote itakaonitafuta, mimi naenda kufanya kazi. Mimi ni mfanya kazi. Na nafanya kazi kwa moyo mmoja. Kwa timu yoyote mimi itakaonipigia simu, yani yoyote, sio Pamba tu. Umeona, timu yoyote mimi naenda kufanya kazi.
Jonathan, turejee kwa Aishi Salum Manula, ni golikipa wa wekundu wa Msimbazi, na umesema ni mtu wa karibu sana ambaye mnaweza kushare baadhi ya vitu kuhusiana na karia yenu kuwa moja. Kuna baadhi ya vitu ambavyo anavyokuambia mnazungumza, labda mnashare, au kuna vitu ambavyo vikimtokea yeye kwenye maisha au kwenye karia mnakuwa mnazungumza, mnabadilishana maoni bila we mdogo kumwambia, na yeye kaka anatoa maoni yake.
Kitu ambacho kipo mimi na Aishi, muda mwingi nikikutana naye waga mimi tunaongeaga tu kuhusiana na mpira tu, ananishauri tu, na mimi napendaga kumuuliza nifanyeje bro ili nifike ulipofika wewe. Waga ananishauri tu jinsi ya kuishi katika misingi ya mpira, kujituma, kumshirikisha Mwenyezi Mungu kwenye kila kitu. Yeah, nafikiri hivyo tu ni vitu ambavyo tunaongea, na vitu vingine vya kawaida tunacheka basi.
Kuna jambo alishawahi kukushirikishaga akakutafuta akamwambia Jonathan, kuna jambo hili na hili na hili ambalo wewe mpaka sasa hivi lipo kichwani, nasema brother, kuna kitu aliniambia.
Mimi nakumbuka tu kuna jambo tu nakumbuka tunatoka mazoezini ndo tulikuwa tunaongea, ndo lipo kichwani mwangu, alinielekeza. Sidhani kama hii ni sehemu sahihi ya kuelezea hilo, lipo ki public zaidi, ndo lipo kichwani mwangu, naishi nalo na natembea nalo na nalifanyia kazi. Yeah.
Sasa hivi Aishi Manula haonekani kwenye timu yake, na juzi tu nimekuona picha ulioposti ni ya hivi karibuni. Haonekani kwenye timu yake na mambo yamekuwa ni mengi sana. Kuna chochote alishakwambia kwamba ana mpango wote hivi karibuni kurejea ndani ya Simba ama ana mpango wa kuondoka ndani ya Simba?
Hapana. Mimi ninachokijua brother na mkataba na Simba na yupo Simba. Sawa, hayo mambo mengine mimi kiukweli nisiwe muongo sijui. Mimi ninachojua yeye ni mchezaji wa Simba, yupo Simba, na ninachojua ana mkataba na Simba. Ni hicho tu ambacho mimi nakijua.
Maendeleo yake ya kiafya vipi? Maana alivyokaa nje alikuwa ni mgonjwa. Taarifa zilikuwa ametoka Aishi Manula ameumia mazoezini. Afya yake ikoje kwa sasa hivi?
Labda kitu kimoja.
Tumefanya naye mazoezi, unamwangalia yuko fit Tanzania wani kurudi kwenye milingoti yake.
Yupo vizuri. Yupo vizuri. Yeah, yuko vizuri. Jambo la kumshukuru Mungu, yuko vizuri. Uzima anao, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, tofauti na mwanzo alivyokuwa anaumwa. Sasa mtu paka unafanya naye mazoezi, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, yuko vizuri.
Na mimi nakushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Mtazamaji wa 69 Media, mimi ni Binti Po Imelda Po, nilikuwa nazungumza na golikipa Jonathan January ambaye alikuwa anazungumza mambo mengi kuhusiana na career yake. Pia amemzungumzia Aishi Manula Tanzania One akiwa ni mtu wake wa karibu, ni miongoni mwa watu ambao wanakaa Pamoja, wanafanya mazoezi na anamkuza kama na yeye anatamani kuja kuwa baadaye kuwa Tanzania One. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, endelea kukaa karibu na 69 Media. Mimi ni Binti Po, sina la ziada.
69 Media exclusive update.